Kesi ya mauaji ya mtoto mwenye ualbino Asimwe Noverth inayowakabili washtakiwa 9 imeahirishwa leo kwa mara ya tatu katika mahakama ya hakimu mkazi wilaya ya Bukoba, na taratibu za kuihamisha mahakama kuu zikiwa zinaendelea. Tunaungana na mwenzetu Benson Eustace kutoka Kagera wakati huu ili kupata ufafanuzi zaidi. Benson, pengine nini sababu za kuahirishwa kwa kesi hiyo?
Kesi hii namba 17 na 740 ya mwaka 2024 hii leo imefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi mfawidhi wilaya ya Bukoba kwa mara ya tatu, ambapo kwa mara ya kwanza washtakiwa hawa walifikishwa katika mahakama hiyo mnamo Juni 28 mwaka huu, lakini pia mara ya pili walifikishwa katika mahakama hiyo Julai 12 mwaka huu, na hii leo wamefikishwa katika mahakama hii wakati wakili wa serikali Eric Mabagara akiendelea kusisitiza kuwa upelelezi wa kesi hiyo umekamilika, ila wanaendelea kufanya taratibu nyingine za komito au kuihamisha kesi hii kuitoa mahakama ya hakimu mkazi wilaya ya Bukoba na kuipeleka mahakama kuu kwa ajili ya taratibu nyingine za kisheria. Na hatua hii inafanyika kutokana na mahakama hii kutokuwa na mamlaka kisheria ya kuweza kuendesha kesi hii, hivyo wanafanya taratibu hiyo kwa ajili ya kuihamisha wakati nyingi ili taratibu nyingine za kimahakama ziweze kuendelea. Wakili huyu ameendelea kumtambulisha Mathias Rweyemamu kuwa wakili wa mshtakiwa namba 1 ambaye ni Elpidius Rwegoshora, ambaye ni padri wa kanisa Katoliki jimbo la Bukoba, ambaye ni miongoni mwa washtakiwa 9 wanaoshtakiwa katika kesi hii ya mauaji ya mtoto Asimwe Noverth, ambaye mwili wake ulikutwa kwenye karavati Juni 17 mwaka huu akiwa ameuawa na mwili wake umenyofolewa baadhi ya viungo.
Asante sana Benson kwa ufafanuzi huo kutoka Kagera.